Take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Ama mnatakaje watu wa Ukambani? Tulete mwangaza, tuondoe giza, tuunganishe stima, ndio shetani ahame. Si mnajua shetani anapenda mahali iko giza. Kwa hivyo tuwakishe taa, tulete stima, ndio shetani awache kutusumbua. Ama mnasemaje watu wa Kilome? Tuendelee namna hiyo? Mnasema tuendelee namna hiyo? Hiyo ya stima tuendelee nayo. Jambo la nne nimekujia hapa. Tulikubaliana na nyinyi wakati tunapanga mambo ya housing Kenya, lazima tupange mambo ya housing ya Makueni. Wakati tunapanga masoko, lazima tupange soko ya Makueni. Lazima tunapanga hostels, lazima tupange hostels ya Makueni. Mnanisikia? Kule Makueni, kule wote siku ya leo, na tuko nazo sehemu mbalimbali. Soko, tunajenga soko 10 mpya hapa Makueni. Soko ya hapa kwenu ya Kasikeu, mimi najua ya kwamba tayari tuko na contractor, tutawaletea ajenge soko hapa na tutawapatia milioni 70 ya kujenga soko hapa Kasikeu. Inaendelea ama haiendelei? Soko ya Kasikeu mumeona? Mumeiona? Iko hapa. Soko inaendelea ama haiendelei? Soko kama hiyo iko hapa Kasikeu. Soko ingine tunajenga pale Chambeke. Soko 10 mpya na tumewapatia shilingi milioni 900 ya kujenga soko mpya hapa Makueni County. Mimi nataka niwaulize watu wa Makueni, kuna serikali ingine imejenga soko 10 hapa Makueni? Kuna serikali ingine imejenga soko 10? Tunaelewana ama hatuelewani? Mnasema tuendelee na kazi ama watu mnataka watuletee ukabila? Tuendelee na kazi, tujenge masoko, affordable housing, tujenge mambo ya hostel, Technical Training College yenu ya hapa Kilome. Tayari tumetoa pesa 145 million ya kujenga hostels ya vijana wa Technical Training College yenu hapa Kilome. Na tunajenga hostels ya vijana 2,500 hapa Makueni County, kwa sababu tunataka vijana wa hapa, kama ni wa university, kama ni wa Technical Training College, kama ni wa KMTC, waweze kupata mahali pazuri pa kuishi, ndio tuhakikishe ya kwamba wakati tunasomesha watoto wa Kenya, pia watoto wa Makueni wako katikati yao. Makueni hoye! Makueni hoye! Tunaelewana? Na that is why mimi nasimama mbele yenu without fear of any contradiction that we are committing 11 billion shillings to construct affordable housing, to do markets, to do hostels in Makueni County, the first ever done by any administration in independent Kenya, because we want Makueni to be part of the development of our nation. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja Makueni? Mnasema tuendelee? Jambo la mwisho mimi nataka niwaeleze. Tumekubaliana na mimi niliwaahidi wakati nilisimama hapa Kasikeu. Mimi niliwaambia tutabadilisha mfumo wa afya. Hatutaki mfumo ya afya ambayo inawabagua wananchi wa chini. Ati ile mambo ya NHIF ilikuwa ya watu wako na kazi, watu wako na utajiri, watu wako na pesa. Mimi nikauliza, na wale hawana kazi, na wale hawana utajiri, na wale hawana pesa watatibiwa kwa njia gani? Na ndio sababu hiyo mimi nawashukuru hawa bunge, tumeenda bunge, tumebadilisha mfumo ya afya na tumesema kila mwananchi ya Kenya, kwa sababu katiba ya Kenya inasema kila mwananchi, inalazimu serikali ya Kenya kuhakikisha kwamba kuna afya.